Mgeni rasmi, katibu tawala wa mkoa Mheshimiwa Bi Happiness Seneda kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika tamasha hili. Aidha, napenda kuwashukuru waalikwa waliofika akiwemo Mheshimiwa RPC. Mungu akubariki sana mama kwa upendo. Pia napenda kuwashukuru wageni wote waliofika eneo hili. Pamoja na hao, naishukuru familia yangu, wazazi wangu, mchungaji wangu, rafiki yangu pamoja na mume wangu mpenzi kwa kuweza kupambana, kunishika mkono, kunishauri, kuniachia nipambanie ndoto yangu pia. Mungu akubariki sana, my hubby, nakupenda sana. Cheka Gospel ni nini? Cheka Gospel ni kampuni inayojishughulisha na uandaaji wa matamasha mbalimbali ama shughuli mbalimbali za kisanaa, ikiwa na mategemeo ya kufanya vitu vingi zaidi kama kufungua studio ya muziki, kutoa kozi fupi kwa wasanii kwa ajili ya kutoa mafunzo ya kimuziki, mfano kutunga nyimbo, namna ya kuimba, kupangilia sauti, mtiririko mzuri wa ujumbe na namna ya kupiga ama kutumia vyombo vya muziki. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima kubwa kabisa tunaomba pia kama kampuni utusapoti kwa namna yoyote ambayo Mungu ataweza kukujalia ili tuweze kufanikisha kuweza kufungua hivi vitu nilivyovisoma hapo juu. Kwa umuhimu sana, nawashukuru sana wadhamini wangu kwa kunishika mkono kunifanikishia jambo hili. Matarajio mengine ni kutoa ajira kwa vijana takriban 15 kwa mwaka huu 2023 2024. Mungu akubariki, kazi iendelee.
Nipende kumshukuru sana Madam Cheka kwa mwaliko wake wa kunialika mimi kuwa mgeni rasmi katika tukio hili. Madam Cheka, nashukuru sana kwa sababu ungeweza kumwalika mtu mwingine, wako viongozi wengi ndani ya mkoa lakini hata nje ya mkoa. Lakini kwa mapenzi yako ukaona mimi nafaa kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli hii. Nakumbuka ulikuja ofisini kwangu tukazungumza, ukaniambia tukio litakuwa kubwa, watu watashiriki kutoka maeneo mbalimbali katika mkoa wetu wa Songwe. Na mimi nikasema kwa sababu ni jambo la mkoa wetu wa Songwe lakini ni jambo la gospel, nitakuja. Na ndio kwa sababu niko hapa. Nianze kwa kupongeza pia kwa kuja na wazo hili katika mkoa wetu. Na kupongeza na ninakuunga mkono na nitaendelea kukusupport kuhakikisha jambo hili linakuwa. Na Mungu aendelee kusaidia kuhakikisha kwamba haukati tamaa na unafanya hili jambo linakuwa vizuri. Wako waimbaji wengi. Wako waimbaji wengi, wa kwaya, waimbaji binafsi. Nafahamu katika mkoa wetu wako wengi sana. Wako wanaofahamika na wako ambao hawafahamiki. Katika hawa wanaofahamika wako wanaoimba vizuri sana, lakini kuna wao wanaimba kawaida. Katika wale ambao hawafahamiki wako ambao wanaimba vizuri sana wamekosa promo. Niseme tu kwamba hili ulolibuni hili niseme itakuwa kama daraja kwa baadhi ya watu. Kama utaenda nalo hivi bila kukata tamaa, siku zote utambue mwanzo ni mgumu. Endelea nalo hivi, endelea kuwasii, kwa sababu nafahamu mimi mwenyewe pia ni Mkristo, nimeokoka, nafahamu, ninajua kwa sababu kuwapata watu waumini wote kwa mara moja ni jambo gumu, kwa sababu watumishi mko hapa, mtanikosoa kama nitakuwa nimekosea. Unajua kuna mwingine yuko kanisa hili, mwingine yuko kanisa lile, mwingine yuko dhehebu hili, mwingine yuko dhehebu lile. Lakini kukipata chombo kimoja kinachotuunganisha sote, ili mtumishi huyu asione kwamba huyu anawachukua nenda kuwapeleka wapi hawa, hawachepushi njia wakaenda upande wa pili. Kujenga hiyo imani kwa watumishi ili waweze kufahamu kwamba kweli wewe umekuja kwa nia njema, hauna nia ya kuchepusha watu njia ikaenda tofauti. Kwa hili uwe nalo vizuri na jenga mahusiano vizuri na hao viongozi wa makanisa. Lakini unaweza kupitia kwenye umoja wao ule, kuna umoja wa haya makanisa huko, ule umoja. Kwa hiyo ukipitia kwenye umoja ukabisha hodi kule, wale viongozi ukawaambia nitakuwa na habari yangu hii itakuwa inafanyika kwa mwaka mara moja, Ili sasa hata maandalizi yasianze mwezi wa 5. Yaani ukianza kama utafanya mwezi wa huu mwezi wa ngapi, wa 7? Kama utaanza mwezi wa 7, maana yake mwezi ujao uanze kufanya hayo maandalizi ili mwezi wa 7 unaokuja basi uwe umeshafanya, umeshawa consult hao viongozi, umeshapata go ahead yao ili waweze kuwaruhusu waimbaji wao kule waweze kushiriki kwenye hili jambo. Hili jambo litakuwa ni zuri na litatambulisha watu. Lakini pia nimependa modi yako uliokuwa umeifanya ya kutafuta majaji ili waweze kujaji. Kama pale mwanzo nimesema, mara nyingi huwa tunawapata washindi kwa kupiga kura. Tunaziona nyingi hizo za kupiga kura. Sasa hizi za kupiga kura zinazo changamoto zake. Za kupiga kura, wale ambao sio maarufu huwa hawashindi. Yaani wale ambao hawana wafuasi nyuma hawashindi. Kwa sababu mwimbaji kama mimi Happiness leo nikawa ni mwimbaji, ninao magrupu kama 30, magrupu 20, nina watu wangu kule, nikiweka tu mara moja nikamwambia kule wanapiga kula nashinda. Kwa hiyo inamaanisha kwamba sio ujumbe au sio wimbo ambao umenifanya nishinde kulingana tu na umaarufu. Kwa hiyo modi yako uliyoitumia ya kutafuta majaji ili waweze kujaji, wasikilize nyimbo zote halafu wachague waone kwamba yupi anashinda. Naona ni move nzuri ambayo inaweza kusaidia sasa kuwapata hata wale ambao wakati mwingine hawezi wakasikika. Kwa hiyo eneo la kwanza lilikuwa ni hilo la kupongeza na kuendelea kushauriana. Mimi niko pale ofisini, tutaendelea kushauriana. Ukija na mawazo tutakupa mawazo mengine ya kuongezea ili kuhakikisha kwamba jambo linakwenda vizuri. Lakini hapo hapo wakati naendelea na Madam Cheka, naendelea kuwatia moyo waimbaji wote kwenye level zote, kuanzia level anayeanza, ambaye anafikiria kutunga nyimbo na anayeendelea. Wewe endelea kupiga kazi. Haya mambo mengine mwachie Mungu, ataendelea nayo. Na kama unafikiri sisi viongozi tunaweza tukawa na mchango kwa namna yote ile, MC ameleta ombi, sisi tuko ofisini, tuko tayari, ndio kazi zilizotuleta huku. Ndio kazi zilizotuleta huku. Sisi hatufanye tu kazi pale ofisini basi wewe umefanya kazi, umejenga madarasa, si umefanya nini? Ni pamoja na ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii ni pamoja na imani za watu, kukua kiimani, lakini kukua kiuchumi na kukua kifursa mbalimbali. Kwa hiyo mwimbaji, wewe kazana na Mwenyezi Mungu atakusaidia. Lakini kama unafikiri kuna jambo ambalo unaona sisi kama viongozi tunaweza kukusapoti, kukusapoti sio lazima tukupe hela. Hata mawazo, tukikupa mawazo unaweza ukatoka mahala ukaenda vizuri. Lakini wakati mwingine inaweza ikawa unataka hata kuzindua nyimbo zako au album ama ni wimbo, hauna mgeni rasmi, sisi tupo. Fika tu pale ofisini, fata pale ofisini. Kama Madam Cheka hatujawahi kuonana, tuwe kuonana? Hatujawahi kuonana. Lakini amekuja akagonga hodi pale, akaingia ofisini, tukazungumza, akaniambia, nikamwambia hakuna shida, leta barua. Kaniandikia barua kunialika, leo niko hapa. Kwa hiyo tuwahakikishie kwamba viongozi tupo na hizi ndio kazi zetu. Lolote sisi tunajua mziki ni kumwabudu Mungu. RPC amesema ukiwa unaimba unaomba mara mbili. Unaomba mara mbili. Yaani anayeomba kawaida na wewe unayeimba, unayeomba kupitia nyimbo, wewe unaomba zaidi. Yaani twice as much. Kwa hiyo tunajua mziki ni kumwabudu Mungu, kuwa karibu na Mungu, lakini kumsifu Mungu na mambo mengine. Lakini mziki ni ajira. Wewe ukitoka ukafanya vizuri, maana yake mziki huo wakati unamwabudu Mungu, wakati huo huo na shekeli zinaingia. Uongo jamani? Unamwabudu Mungu, shekeli zinaingia, mahusiano ya Mungu unaendelea kuyatengeneza vizuri, shekeli zinaingia. Kwa hiyo tuwaambie na kuhakikishia kwamba sisi kama viongozi wa mkoa tuko pamoja nanyi, mjisikie huru kabisa na mjisikie vizuri kabisa kushirikiana pamoja na sisi kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Lakini jambo la mwisho ndugu zangu ni jambo la fursa na kupambana kufanya kazi ili kujenga uchumi wa kwetu na kujenga uchumi wa nchi kwa ujumla wake. Mkoa wetu wa Songwe ni mkoa ambao unazo fursa nyingi. Fursa ni nyingi, fursa ni nyingi. Kwa hiyo ni wasihi sana kuhakikisha kwamba hata kwa udogo, kwa uchache, jitahidi unalo jambo unalolifanya kwa ajili ya kuingizia kipato. Iwe ni kilimo, iwe ni nini, iwe ni nini, uwe nalo jambo la kulifanya ili uweze kuongezea kipato. Mungu habariki kitu ambacho hakipo. Hivi unaweza kusema kwamba bariki kazi, hata kazi huna ya unaoifanya hapo, labda unalima, si unaanza unalima ndio unamwambia Mungu Abariki sasa pale uvune vizuri, mvua zisigome na vitu kama hivyo. Si unalo jambo ambalo unaloanza nalo. Lakini huwezi kukaa pale Mungu sio ashushie wapi hizo baraka. Lazima jambo liwepo unalolifanya. Mimi ni wasii tuendelee kujitoa, tufanye kazi, tuendelee kukamata fursa zilizopo ili tuweze kujijenga sisi kiuchumi, lakini kujenga uchumi wa mkoa wetu na uchumi wa nchi yetu. Tunapoelekea kwenda kutoa tuzo za washindi, niwatakie kila laheri washindi na kuwapongeza in advance. Lakini hata ambaye hakuchaguliwa kwa sasa hivi, endelea kupambana, kwa sababu kila mmoja kwenye wimbo wake, kwa sababu tunaamini nyimbo zinaletwa na Mungu mwenyewe. Roho Mtakatifu ndo anatuongoza kutunga nyimbo. Sasa inawezekana yeye ameona kwenye engo hii, lakini sio, haimaanishi kwamba wimbo wako ule Mungu hautumii kuhakikisha kwamba anatimiza malengo ya ule wimbo kwa watu wake. Kwa hiyo wewe usiposhinda leo, wewe endelea kupambana, iko siku utashinda, kwa sababu Madam Cheka akasema mashindano haya yatakuwa kila mwaka. Inawezekana mwaka huu hujashinda, mwaka ujao utashinda na vitu kama hivyo. Na cha kuongezea madam, huko unavyoendelea na nani au wanaoshinda, mnaweza mkikua kule kama kampuni, mna take charge sasa ya kuwafanyia promotion ili waweze kuwa promoted, ili waweze kufahamika, ili waweze kujulikana, ili kuwasaidia miziki yao iweze kwenda kufika mbali na kuwafikia watu wengi, lakini kupata fursa mbalimbali. Unajua akisikia kwenye eneo dogo, huwezi kujua fursa yake iko mahala pengine ambapo angesikika kule angeweza kupata fursa ya kuweza kumove kutoka hapo alipo kwenda mahala pengine. La mwisho kabisa, tuendelee kuwa karibu na Mungu. Kuna watu wanaimba, kuimba tu peke yake hakusaidii kwamba eti wewe ndio uko karibu na Mungu. Na hakuna watu wenye mashambulizi makubwa kama waimbaji. Mimi nawaambieni, waimbaji wana mashambulizi hujawahi ona. Sasa unakuta mwimbaji mwaka wa kwanza, mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 hajawahi hata kufunga. Hata kupata private time na Mungu kuomba hajawahi. Sasa wewe ndugu yangu umejipangaje na mashambulizi ya huyu bwana? Yatakuacha salama? Hata kuacha salama. Waimbaji wenyewe ndio wakaka wakaka tu hawa, nakwambia ndio wale mashetani wale wakiwa lukia dakika 0 tu tayari wameanguka. Si ndio kaka yule kofia? Si ndio nyinyi? Ombeni, simameni, ombeni, muombeni Mungu awasaidie, muombeni Mungu. Nyinyi mko prone to attack. Attacks nyingi za adui anazitumia kwenu kwa sababu anawajua. Unajua kuna wimbo mtu anaweza akaanza tu kuimba, akianza tu kuimba, wenye kuomba wanaomba pale, wenye mapepo yanalipuka, wenye vitu kama hivyo. Si unaelewa? Ndio maana RPC amesema ni kuomba zaidi ya mara moja, ni mara mbili. Kwa hiyo mnatakiwa kuwa karibu sana na Mungu ili Mungu awasaidie. Kwanza awalinde, lakini awasaidie kuwapa vitu vingi katika nyimbo zenu ili muweze kisha kusudi aliyolipanga Mungu kwenu. Kwa hiyo la mwisho kwangu kwenu ni kuwa karibu na Mungu, kumuomba Mungu, kutengeneza mahusiano binafsi yako wewe na Mungu. Hata ukikaa, yani usitengeneze mahusiano yako na Mungu kwa sababu uko na watu. Kwa sababu kuna wengine wanakaa, yani ana mahusiano yake na Mungu kwa sababu yuko na watu. Ndio Bwana Yesu asifiwe, sijui nini, sijui nini. Lakini ndani ya moyo wake anajua kabisa Mungu yuko kilomita 250. Lakini akikaa hapa wengine wote hapa tukawa tunamtazama tunajua yani huyu nafikiri ni hapa na hapa yani. Kumbe ziko kilomita za kutosha. Jitahidi sana, jitahidi sana na itakusaidia na uimbaji wako utakuwa wa namna yake. Mungu mwenyewe atafanya utambulisho, atakutambulisha yeye mwenyewe kwa watu wake. Baada ya kusema hayo, mimi niwatakie kila laheri. Nimepokea maombi yote, risala nimepokea, tutaendelea kushare kuhakikisha kwamba mnafikia malengo. Lile la MC nimelipokea na naendelea kuwasihi sana, lolote mkiwa nalo karibuni, sisi tupo. Tunaweza tusiwe watumishi kwenye upande huu, lakini na kwenye upande wetu sisi huku tuweze kutoa input kwa watu na wakafika mahala pazuri. Mwenyezi Mungu awabariki sana, asanteni kwa kunisikiliza.
Makofi